Habari ya Jumatano, mtazamaji wa Simulizi Media. Mtangazaji wa Citizen TV Yvonne Okwara ajipata pabaya hii leo kutoka kwa Wakenya wenye hasira baada ya kusemekana kuwa aliweza kutumwa na mabosi wake kumuuliza Bwana Ruto maswali mengi yasiyokuwa na msingi ili kumpotezea muda. Mpenzi mtazamaji, punde tu wakati mdahalo wa The Presidential Debate ulifika tamati, Wakenya walifika kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusu mwanahabari wa runinga ya Citizen Yvonne Okwara ambaye aliendesha mdahalo huo wa Deputy President William Ruto. Ruto ndiye aliyekuwa the man of the occasion baada ya mwenzake Raila Odinga kujitoa na kukataa kuhudhuria the presidential debate. Yvonne Okwara alikuwa mmoja wa waendeshaji wa mdahalo huo na alikuwa kwenye center stage huku akihakikisha kuwa Ruto alijibu maswali yote yalofaa kujibiwa. Baada ya mdahalo huo, baadhi ya Wakenya walisema kuwa Yvonne alifanya kazi yake vizuri na alikuwa very objective, ila wengi sana waliweza kusema kuwa Yvonne ni mfuasi wa chama cha Azimio la Umoja, yani she is an Azimio supporter. Wale walomchukulia Yvonne kama mfuasi wa Azimio walitoa madai kuwa alikuwa akimuingilia sana Ruto na mambo ambayo hayana msingi, yani mambo yaliyokuwa non-factual. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kutoa maoni yao tofauti tofauti. Mmoja kwa jina Onesmus aliweza kusema hivi, "The fifth, they thought they will intimidate our fifth by taking on allegations without facts, but he has shown them he is the leader to vote for on 9th." Kisha James akaandika, "She is pretending to know so much after being sent by her boss to ask so many questions." Kisha naye Carol aliweza kusema hivi, "A woman with no integrity," huku akiashiria kuwa Yvonne hana integrity. Kisha Karenju aliweza kusema, "The fifth, he's not a coward but a brave intellectual." Kisha Rugut aliweza kusema, The O in her name tells it all," huku akisema kuwa jina lake Yvonne Okwara linasema mambo mengi sana. Kisha Helen aliweza kusema, "She needs security." Wah! Aya, naye Pati aliweza kusema 90 minutes imeisha without him given time to articulate his manifesto. Kisha naye Miriam aliweza kusema, "Smart straightforward lady who doesn't blink her eyes when it comes to serious matters should keep up the spirit." Kisha naye Adhiambo akasema, "She did her homework quite well. Great job, Yvonne." Naye Levi aliweza kutoa maoni yake na kusema, "Anyone who asks Ruto any serious questions is branded Azimio. Just sad. That's how far we have fallen." Rosemary naye akasema, "Excellent moderation," na Antonio aliweza kusema, "This wasn't a debate, it was a probe." Ha, basi nawe mpenzi mtazamaji unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu jinsi mwanahabari Yvonne Okwara aliweza kuendesha mdahalo huo naye William Ruto. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.